BMP TV Professional Update.
Habari ya mida ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Na huu ni mtasari wa habari. Kuna madai yaliyotolewa na upande unajiita Wazalendo kuhusu uwepo wa vikosi vilivyosisitizwa na historia ya mapigano, wakiwemo waliokuwa kwa madai chini ya jeshi la zamani la kiongozi mmoja, jina lililotajwa ni la kijana cha kijeshi. Wazalendo hao wanadai kuwa tayari kupigana au kufanya operesheni katika mji wa Bukavu na mikoa jirani. Pia kuna madai yanayohusu upembuaji wa vikosi vinavyosemekana kuunganishwa au kutegemewa kutoka maeneo kama Kabare. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Kuna taarifa nyingine zinazosema kuwepo kwa mji wa kijeshi, kitengo kinachoitwa M23 au makundi yanayohusishwa na mapigano ambayo yanadaiwa kuwa yameanzishwa mchakato wa kushirikiana au kupanga mashambulizi iliyotajwa kama MAP au M23 katika maandishi. Madai yanayojumuisha lengo la kuzivamia au kushambulia miji ya Beni na Butembo, huku baadhi ya upande ukidai kwamba vita katika Beni vimeisha kwa upande wao, yani wanahisi wamefanikiwa. Hivyo sasa wanalenga maeneo mengine. Katika ujumbe kuna kauli za hisia kali kama wapo ridhaa kufanya kwa sababu ya DRC. Kauli hizi zinaonyesha hisia za uhasama na zinahitaji kutafakari kinyume na sheria. Hadisi ya kihistoria na muktadha. Maelezo yanarejea historia ya mizozo ya eneo, kumbukumbu za 1696 hadi 1997 zililetwa kama mfano wa jinsi maeneo mengi yalivyotumika au kupitishwa bila mashambulizi ya moja kwa moja. Kutajwa kwa majina ya mawaziri, majenerali na majeshi kuonyesha mchanganyiko wa kumbukumbu za kivita na utambulisho wa walioshinda. Hii inatoa mazingira ya kihistoria kuelewa ni kwa nini kundi linaloweza kuwa na msimamo mkali sasa. Ukaguzi wa madai. Madai haya yanathibitishwa rasmi, hakuna ushahidi wa wazi ulioambatana hapa kama picha zilizoidhinishwa, maelezo ya namna wapo wapi au taarifa za vyombo vya usalama au serikali. Ni muhimu kwa waandishi wa habari na taasisi kupata uthibitisho kutoka kwa mamlaka za serikali za DRC, jeshi la taifa, polisi wa mkoa, vikosi vya usalama vya eneo au mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi eneo hilo. Taarifa zinazotengenezwa kwenye mitandao ya kijamii zinaweza kuwa za uandishi wa propaganda, taarifa zisizo kamili au jaribio la kueneza hofu. Hivyo inashauriwa kuzipima kwa vyanzo vingi kabla ya kuzitangaza. Athari za kibinadamu na kiafya. Ikiwa madai ya kuingilia manispaa au tarafa au mashambulizi yatathibitishwa, athari zitakuwa ni pamoja na uhamaji mkubwa wa wakazi, upungufu wa huduma za afya, kuporomoka kwa usambazaji wa chakula na hasara ya miundombinu ya kiraia. Maeneo kama Beni na Butembo yamewahi kukumbwa na migogoro ambayo imesababisha mzozo wa kibinadamu. Kurudia kwa mapigano kunaweza kuathiri kampeni za afya, huduma za kupambana na magonjwa, misaada na shughuli za kiuchumi. Matokeo ya kisiasa, kijamii na kimuundo. Ueneaji wa madai haya unaweza kuchochea hali ya wasiwasi ndani ya kijamii, kuleta mlipuko wa upinzani wa kisiasa au kusababisha hatua kali za serikali, kuanzishwa kwa amri za kijeshi, mabarabara ya usalama au vikwazo vya kusafiri. Vile vile kuna hatari ya kurudisha tena aina za uandishi wa propaganda ambazo zinaweza kuvuruga ushirikiano wa kikanda, mahusiano na mataifa jirani au kusababisha ujambazi wa vyama vya ondoa usalama. Jambo la kiusalama na uandishi na miongo ya utangazaji. Wahariri wana vyombo vya habari wanahimizwa kuripoti habari zisizo kwa njia ya kitaalamu. Thibitisha kwa vyanzo vya kienyeji na rasmi. Usiripoti taarifa zote zinazoweza kuchochea ghasia na toa mwito wa utulivu kwa umma.
Epuka kuiga maneno ambayo yanaweza kuhamasisha mashambulizi kama vilivyoonyeshwa katika ujumbe. Watoa habari wa kibinadamu. Mapendekezo kwa serikali, vyombo vya usalama na umma. Serikali, vyombo vya usalama, toa taarifa wazi na za wakati kuhusu hali ya usalama katika Bukavu, Beni na Butembo na maeneo mengine yaliyotajwa. Thibitisha kama kuna kuhamasishwa kwa vikosi au uhamasishaji wa raia. Mashirika ya misaada wafuatilie maandalizi ya kuhudumia wakimbizi wa ndani, kutoa huduma za afya za dharura na kuhakikisha usambazaji wa msaada unaolingana na mahitaji ya uraia kuingiliwa na siasa. Ujumbe wa mwisho kwa wananchi na watangazaji. Ripoti hizi zinapaswa kuzibwa kwa umakini. Taarifa za mgogoro ni nyeti na zinaweza kusababisha upanuzi wa ghasia. Tunashauri waandishi kutoka muktadha wa taarifa kutaja vyombo vilivyothibitisha na kuhifadhi misemo inayotaka kutuliza badala ya kuhamasisha. Hali ya usalama inazidi kutetereka karibu na Bukavu. Kuna madai ya vikosi vinavyojiandaa kufanya operesheni. Hadi uthibitisho rasmi, tunawaomba wananchi kubaki mtulivu na kufuatilia taarifa za mamlaka. Hebu tucheki kile kilichopo katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia ushahidi wa video.
Mimi leo nimekuja kwa ofisi ya gavana, namna niko mkubwa mpya mwenye wameleta kutoka kwa Uganda kukuja kukana yeye, tuone tunaenda kufanya namna gani kuona tunamaliza adui huyo. Mimi nimeomba gavana azungumze na wakubwa yake, kama anamkubali apate local defense. So kama sisi FARDC na jeshi ya Uganda tumeenda mbele, au wa local defense wanabaki kama wanalinda wananchi nyuma, yani tukienda adui anatupita nyuma, anarudi anaua nini, mchiwaua huko, anatoka huko na uchungu, anakuja uchungu yote anamalizia kwa wa civilian. Lakini kama nyuma tumewacha local defense wanalinda wananchi, maneno yote itakuwa mzuri. Tuko tunafanya mzuri, tuna coordinate nao mzuri, hatuna shida, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, shida zote tunaziona pamoja. Ujumbe ya Kongomani na waomba wakae kimya. Tunafanya na nguvu sana na governor, tunaona kwamba tunamalizia hii vita.
Mon General, hapa tuko Biranga yenye ulisikia wanakuambia gisi Biranga iko tombe. Mtu asikudanganye mon general. Wa vijana wako hapa, unawaona wote wako hapa Biranga. Mtu asikwambie oh, Biranga iko tombe. Hapana. Mon general, tuko hapa, tuko hapa vraiment. Na Serge anakatala tusiache Biranga iende. Papa Blaise Gaston Lukisa, vraiment tuko hapa, tuko hapa kabisa kwenye ulitutuma, tuko hapa kwa kuhakikisha kazi mon general, hatutarudia nyuma mpaka na Bukavu tutafika. Kama M23 ilifika imekwisha kujengua. Unaona mabunduki za msaada zenye walipiga kadogo. Me ni kufanya effort wote wa vijana wanasirika, hawaezi wakaachia adui muda hata nini kuwe. Mon general, nous sommes forts. Tuko prêt kwa kukufa juu ya nchi yetu. Hapa wanabomola nyumba lakini déjà adui amejengua. Unaona silaha za msaada wamepiga, wako na silaha za zaidi kutuzidia, lakini basi ona modeli ya masiraha wanapiga. Mais nous sommes forts, nous sommes prêts de mourir à cause de notre pays. Tuko tayari mon general, vraiment tuko tayari, tuko tayari kwa kupigana juu ya nchi yetu, tuko tayari kwa kukufa juu ya nchi yetu. Vraiment mon general, tuko tayari vraiment kwa kazi yote. Tunaona kijana wetu wa kwa Serge na iko hapa vraiment kwa kupigania hii nchi. Adui amejengua, adui amejengua vraiment, anapata moto mingi na hatutatoka hapa mpaka tutamfuata mkabari. Mtu anakuambia Biranga iko tombe, hapa tuko Biranga na tuna progresse mpaka kufika kule chini. Mon general, sisi viko vile General wetu.
Ndio.
Tunampenda sana kabisa. Papa, tuko hapa ni Adem Log Kizimia ndiye anakutumia hii video, watu wasikudanganye, wasikutrompe mo general. Merci. Tunaendelesha kazi, hatutarudia nyuma. Hatutarudia nyuma, tutapiga adui kama aliacheze Nzibira pana hapa kwetu Kabare. Kabare yetu tuko nayo kumikono yetu sai iko libere. Merci. Okay, mo general.
Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua.
BMP TV Professional Update.